Sasa swala la ukusanyaji wa mapato ndio linalofanya halmashauri kuwa hai. Niwaombe waheshimiwa madiwani, tuna kata 17 katika wilaya yetu ya Mbogwe na kila kata ina chanzo chake cha mapato. Ninawaomba waheshimiwa madiwani, ninaamini kabisa mikutano ya hadhara inafanyika na elimu ya ukusanyaji wa mapato inafanyika kwa wananchi, na wananchi wa wilaya ya Mbogwe ni wananchi ambao wanaoenda na kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wanamwamini rais wao, wanatoa ushirikiano katika ukusanyaji wa mapato. Mapato hayo yatakavyokusanya ndiyo yataenda kwenye shughuli za maendeleo. Tuna ujenzi wa madarasa yetu ambao kata zingine yako kwenye mtambaa wa panya. Sasa kama tusipokusanya mapato, tutatoa wapi fedha za kwenda kumalizia hayo madarasa? Ndugu zangu wananchi na madiwani wote kwa ujumla, swala la kuondoa mageti kwenye wilaya yetu haiwezekani. Niwaombe watumishi wa wilaya ya Mbogwe, ninaomba mnapoenda kukusanya mapato muwe waaminifu kwenye serikali yetu ya awamu ya sita, na serikali yetu ya awamu ya sita sio ya mchezo mchezo. Ninaomba mkurugenzi, kila kata ipate posi, iende zaidi ya posi, kama ni kata ziende zaidi ya posi hata 3 au 4, ili mapato yapatikane. Lakini pia watumishi, ninawaomba muwe na lugha ya staa kwa wafanyabiashara, mtumie lugha ya staa kwa wafanyabiashara mnapoomba yale makusanyo. Msitumie lugha ya kashfa, msitumie lugha ya ukali. Ili kukusanya mapato tunatakiwa tutumie lugha nzuri ya kumvutia ili sisi tuweze kupata fedha kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitakubaliana kabisa mimi kama mbunge ambaye nawakilisha wanawake wa mkoa wa Geita, fedha hizi zitakapopatikana zitaenda kwenye zahanati ya vituo vya afya, wamama wataenda kujifungulia kwenye hospitali. Na Mheshimiwa Rais tayari ameshakwisha kutoa fedha nyingi katika mkoa wetu wa Geita ambazo zinaenda kusaidia kwenye vituo vya afya pamoja na hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wajumbe, karibu dasi.
Kuondoa haya mageti, tupate mwongozo huo. Si ni rahisi jamani? Tunajua kusoma na kuandika, tupe tusome tuangalie, lakini bado tunatakiwa kuangalia kwenye halmashauri yetu mapato yanapita wapi, ili tuweze kufanyaje, kuweka uangalizi mzuri pale mapato yanapopita. Wananchi wameanza kuuliza swali zuri sana. Mkumbuke mwananchi anakuja kukuuliza kwa nini unapofika muda huu mnaondoa mageti. Hivi unaelewa? Unaelewa mantiki yake? Mnajua impact yake? Impact yake ni kubwa kuliko tunavyoelewa. Kunawezekana hapa kuna watu tunatengenezana ajali za chama kuja kushindwa baadaye. Haiwezekani. Hii nimeisema hata pale kwamba tusitengenezane ajali waheshimiwa. Kuna watu wanaweza kama wanatengenezea ajali sisi bila kujua. Kwa hiyo tukikubaliana na haya kwamba sisi tusikusanye mapato, kwa hiyo tuishije? Tunaishije? Mwenyekiti kaongea vizuri sana. Familia maskini unaweza ukazungumza jambo popote? Haiwezekani. Watoto wakiwa na njaa utaongea chochote? Haiwezekani. Mimi niombe mheshimiwa mwenyekiti, kama utaona inafaa na inastahili, hiyo njia mlio propose kama sijui mlikaa kwenye baraza, sijui kwenye kamati ya fedha, si ndio? Tuiangalie ndani ya mwezi mmoja tunafanyaje? Yaani tuifanye effective, tuone ina matokeo gani. Tusilitolee maamuzi moja kwa moja la muda mrefu sana. Twende nalo kwenye phase, si ndio jamani? Tuone tunapotoa hayo mageti baadhi mliosema tunapata kitu gani? Tunapata au tuna lose, si ndio? Na kama tukilose turudi tuyarudishe mageti, tuangalie. Yaani hatuna kwenye bargaining kwenye masuala ya ukusanyaji. Lakini mheshimiwa, kama kuna watumishi ambao sio waaminifu, kwani hatujui cha kufanya? Na hao watu wanaosema kwamba wao wanatoa 100,000 sio kwenye gari afu wanakatiwa nusu, uongo, sio kweli. Kama anatoa nusu, huyu anatoa risiti.
Uoni kama hii risiti ni 80,000 na mimi nilikupa 100,000, si ndio? Yule mtu sana anamletea risiti. Sasa tamuuliza, wewe nilikupa 100,000, kwa nini umeleta 80,000? Hizo zote ni mbinu za kukataa kukusanya nini? Mapato.